Mfuatiliaji wa chaneli hii na kurusha update na info zote zinazotrend kwenye mitandao ya kijamii. Kama unavyofahamu, taarifa ya msiba wa Erick Kisauti imewashtua watu wengi sana. Miongoni mwa watu ambao imewashtua habari hii ya msiba ni pamoja na msanii mkongwe kabisa wa Bongo Movie, na tutakwenda kuona maoni mbalimbali ya wasanii ni namna gani wamepokea msiba wa Eric na tatizo kubwa ni issue gani. Kwa hiyo moja kwa moja nipo na msanii ambaye ni miongoni mwa watu ambao wamefanya mambo ya sanaa kwa muda mrefu na Eric, lakini atatueleza ni namna gani Eric alikuwa na mchango mkubwa kwenye game ya Bongo Movie, lakini vile vile ushirika wao, jinsi walivyoshirikiana kwenye swala la sanaa nzima. Kama unavyofahamu, mambo mengi Eric amefanya na filamu nyingi amefanya ambazo moja kwa moja pengine atakwenda kutukumbusha msanii mwenzake. Kwanza kwa jina ningependa kumfahamu. Bwana, unaitwa
Mimi naitwa Shigi Films.
Shigi Film. Tunazungumzia taarifa mbaya ya msanii Erick Kisauti ambaye kwenye game ya Bongo Movie ni msanii mkongwe kiukweli. Kwanza kabla sijazungumzia, unamzungumziaje Eric kwa jinsi ambavyo ulikuwa umemfahamu na kufanya naye kazi?
Kwanza cha kwanza mimi nawapa pole watu, lakini pia nawapa issue ya kuhusu Eric. Eric alikuwa ni msanii tofauti. Kwanza Eric toka tumefahamiana mimi na yeye alikuwa ni msanii ambaye hajawahi kujiona kama wasanii wengine. Eric alikuwa ni msanii ambaye ana nidhamu kubwa. Mara ya kwanza nakumbuka tulikuwa na Prince Gama tuko Mbeya Films. Hicho kipindi wametoka kufanya project na Saradini huyo Eric, lakini akawa amekuja Mbeya. Ni msanii ambaye tulikuwa na nidhamu kubwa kwenye LG TV. Tumefanya naye kazi kwa ushirikiano mkubwa. Alikuwa tofauti na wasanii wengine. Kwa ni msanii ambaye anajitambua sana. Ni msanii ambaye alikuwa kwanza hana makuu. Amekuja Mbeya Films pale tunafanya naye kazi, ni kama mtu na rafiki tu. Hata ukiangalia klipu za mwanzo ambazo tumefanya naye sisi kazi, Eric ni msanii aliyekuwa na nidhamu, lakini pia ana usikivu. Ilifika hatua Mheshimiwa Prince Gama aliniambia mimi kwamba ni direct filamu ambayo yupo Eric. Mara ya kwanza niliogopa kwa sababu Eric najua ni msanii ambaye ametutangulia kidogo, lakini ni msanii ambaye anajitambua. Tukafanya kazi ikaonekana vizuri zaidi, lakini alikuwa na nidhamu. Mimi na direct Eric alikuwa ananisikiliza vitu ambavyo naamua mimi, vitu ambavyo nafanya mimi. Mwisho wa siku lakini Eric akafanya kazi, akafanya script ambayo mimi naamua mimi kwamba okay, poa, usifanye hivi, fanya hivi. Kwa nini nilikuwa namfahamu mwanzo alivyokuwa amefanya kazi na wakina Odama na wakina Kantara, nikajua ni msanii ambaye hata kumfikia itakuwa ni ngumu, lakini akaja tukafanya kazi, nikamdirect akaelewa, nikajua ni msanii ambaye anajitambua. Kwa hiyo Eric alikuwa anajitambua sana.
Kuna video ya mwisho ambayo ilionekana Eric akifanya Mbeya na ambaye alitangulia Kinyambe, msanii ambaye alitangulia mbele za haki, lakini sasa hivi amefuata. Ile video imewapa watu simanzi sana kubwa. Wewe kama wewe unazungumziaje kwa wasanii ambao walikuwa ni tasnia nyota kari kuondoka na leo hii kumzungumzia Eric?
Mpaka nimeongea hivyo ndio maana namuongelea sana nani Eric, kwa sababu Eric kwanza, cha kwanza anajitambua. Cha pili hata anapokuja kwenye msiba wa Kinyambe, lakini anapofanya yale mahojiano ya mwisho na Kinyambe, tulikuwa tupo LG TV kwa huyo Mheshimiwa Prince. Ina maana bado anasikiliza, akamsikiliza huyo Boss Kinyambe kabla hajafa, akawa ameongea naye mambo mengi sana ambayo before hatuwezi kujua, lakini ndio maana nikasema ni msanii anayejitambua, kwa sababu mara mwisho ameongea na huyo nani Boss Kinyambe, kuna mambo aliongea mpaka sisi tukawa tupo naye tunashoot hizo vitu na Kinyambe. Mbeya Film au Mbeya Movie alikuwa anaichukulia ni kama sehemu ya maisha yake, kwa sababu alikuwa anakuja anaweza kufanya kitu chochote kile pale bila hofu yoyote, umeona. Ndio maana anasema kiukweli tuna majonzi, hatuwezi kuongea mengi, lakini kiufupi Eric alikuwa ni mtu ambaye yuko tofauti sana. Kwa mfano hata akija sehemu, kwa mfano alikuja Mbeya Living Club, tulikuwa tuko na Prince Gama, Baraka Batoni na baadhi ya watu ambao wako kwenye filamu ya Mbeya Movie. Alikuwa ni mtu ambaye Hata kitu anakichukulia tu kawaida, hata angekuja sehemu anawakea watu wote, mpaka mtu hawezi kujua kwamba huyu ni mtu ambaye yuko chini au yuko geji. Kwa mimi kiukweli ni mtu ambaye ni pengo tumelikosa. Sidhani kama wasanii wengine ambao wamefika kwenye industry na ambao wamefanya filamu kubwa au ameshirikiana na wasanii wakubwa, hata kumkea msanii mdogo au msanii wa kawaida anaona ni kama kinyaa fulani, lakini Eric alikuwa hayupo hivyo. Eric ukiangalia hata posti ambazo ameposti na sisi, ameposti na Baraka Batoni na Prince Gama, ameposti vitu ambavyo ni vikubwa, lakini ameposti kikawaida kwa sababu yeye alikuwa anachukulia kila mtu ni kawaida. Kwa ni pengo kubwa. Watanzania wote kwa kweli tunalia, hakuna msanii ambaye anaweza katokea kama Eric.
Tunafahamu kwamba mtu akiondoka ameondoka na talent yake. Unadhani pengo la Eric japokuwa limekuwa ni kubwa sana, ni namna gani ambavyo nyie wasanii mnaweza mkalikava?
Kwa kweli na sole nakumbusha kidogo, kama marehemu Steven Charles Kanumba alikuwa ni msanii ambaye yuko kwenye industry kubwa, anafanya mambo makubwa, na ndio maana ukiangalia kwa makini kuna watu wakajaribu kukopi kama Kanumba, lakini wakawa hawawezi, ila wako kama Kanumba. Kwa hiyo ninachokiongelea hapa ni kwamba alivyokufa Kinyambe wakaiga wengine, wakajaribu kufanya kama Kinyambe wakashindwa. Naongelea na hivyo hivyo na kwa Eric. Kama utakopi kwa Eric, utakopi zile pesti zake alizokuwa amezifanya, lakini sio kama yeye. Alikuwa ni msanii wa tofauti, anaweza akafanya kitu, anaweza akawa na nidhamu, akaheshimu kazi yake, akaheshimu mkubwa na mdogo. Kozi hamna ambaye atafanya kama Eric, ila kama wataiga basi watakuwa kama Eric kwa sababu wameiga. Hakuna mtu ambaye ataweza kufanya kama Eric.
Ni msanii ambaye alikuwa anajaribu kufanya tofauti tofauti kwenye filamu kama comedy, lakini vile vile kuhusika kwenye movie serious kufanya, lakini sana alibezi kwenye swala la comedy kulingana na sauti yake kiujumla tukimtazama vizuri, lakini kuna kipindi alikuwa kimya. Hii ilikuwa ni changamoto gani kwake unadhani?
Mimi mwanzo alinipigia simu na akaniambia kwamba yuko na tatizo ambalo lilikuwa linamsumbua. Kwa hiyo watu walivyokuwa wanahisi kama amesimama kwenye industry, ilikuwa sio hivyo, ilikuwa ni tatizo ambalo yuko nalo, tatizo la kimwili ambalo lilikuwa na tatizo, kuna ugonjwa alikuwa anaumwa. Kwa hiyo wakati watu wanajua kama ametulia, alikuwa yupo anaugulia. Ila ninachohisi mimi, hata wasanii ambao wako kwenye industry sasa hivi ambao wanafanya filamu sasa hivi hawezi kufanana na Eric, kwa sababu ndio maana hata msanii mmoja Ankida akasema admin hawezi kuangusha kwamba mtu kama alifanya kitu yeye ndo alifanya. Kwa hiyo kama atakopi mtu, ina maana yule atakopi kwa sababu alikuwa ameshakopi kwa yule mtu ambaye alikuwa ametangulia. Kwa mimi naweza nikasema kwamba Eric huwezi kumfananisha na mtu yeyote. Kama utamfananisha ni kwa sababu yule amekopi kama Eric, lakini Eric atabaki kama kuwa kama Eric. Mimi mara mwisho Eric naongea naye akaniambia kwamba